Naomba nikuulize swali moja. Je, uliwahi kutazama video ya Tetema ambayo ina trendi sasa hivi mitandaoni? Ndani ya siku 4 tu ina viewers takriban milioni 11. Sasa hii ni behind the scene. Behind the scene ambayo inaonyeshwa jinsi ambavyo video hiyo ilivyotumia gharama nyingi mpaka kufanikisha kuiweka hivyo ilivyo, kutrend jinsi ilivyo, na imetengenezwa kutoka nchini India. Hapa ni behind the scene. Katika video ukiona kuna sehemu mvua inanyesha. Sasa mvua ingelifika vipi? Hii ni behind the scene ambavyo wanaonesha kuna gari aina ya maji safi ambalo lilikuwa limebeba maji likimwaga katika eneo ambalo alikuwa ameketi, ni kwa ajili ya kufanyeje, ya kuweka taswira ya kwamba kuna maji yananyesha. Na hii ndio Rayvanny anakuwa akijivunia kwamba usione mazuri na mambo ambayo yanaleta mafanikio makubwa kwenye hiyo aina ya muziki ambayo ni remix, imefanyiwa remix mara 4, basi ukadhani kwamba imekuja ni kirahisi. Hapana. Na anakwambia jambo hilo lilikuwa ni si jambo rahisi, kwa sababu kipindi wanashoot kulikuwa na jopo la watu takriban 300 walikuwa wako pembeni wanaangalia jinsi hiyo kazi inavyofanikisha. Jopo la watu, na hata kwenye ndege walipanda takriban watu 300 wakiwa pamoja kwenye kuelekea sehemu ya location kushuti na nini. Kwa hiyo anasema ya kwamba Rayvanny huko India kuna sehemu maalum kwa ajili ya kwenda kushuti na kufanya vitu vya video. Kwa hiyo hilo ndio sehemu ambalo walikuwa wakielekea. Na pia anakuambia kwamba huko India wana ule umoja wa kuhakikisha kwamba jambo ili liwe kubwa zaidi, basi kunakuwa na kamera nyingi, kunakuwa na jopo la mitambo mbalimbali. Anakuambia hata ilipokuwa ikimumulika basi anakuwa na uoga fulani, lakini ni kazi lazima ifanikishe. Basi hii ni kazi ambayo imetoka sasa hivi, ina siku 4, ina watazamaji milioni 11 katika YouTube. Na hata huyu pia ambaye Video Vixen ambaye waliweza kuimba naye anakwambia ana rekodi mbalimbali za kuimba na kina Shah Rukh Khan, mastaa mbalimbali wa India. Basi huyu star ameweza kutumika kwa ajili ya kufanikisha hii nyimbo inakwenda viral kama ambavyo unaiona. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kujivunia. Na unaweza ukajiuliza hii ngoma Tetema mbona ina trendi, inakuwa inarudiwa mara kadhaa, maana hii ni remix ya 4 sasa. Ni kutokana na umaridadi na ubora wa nyimbo, na asilia ya nyimbo ni kutoka kwa Mwana FA.
भाइयों और बहनों, मेरा गाना ओ मामा तेतेमा जो Nora Fatehi और श्रेया घोषाल के साथ है, रिलीज हो गया है। नमस्ते।
Mwana FA ndo mwenye asili ya wimbo huu, na Rayvanny mwenyewe anakiri kwamba kipindi yuko katika studio ya S2 Kids alikuta biti la Mwana FA likiwa linapiga kwa mbali katika kibwagizo kile. Sasa yeye baada ya kusikiliza kitu kikaa kinamletea ile mirindimo ya tetema tetema tetema. Sasa baada ya milindimo kama hile akasema hapa kuna mali. Akamshawishi S2 Kids, S2 Kids naomba tufanye jambo kuhusiana na hili biti. S2 Kids, na anakiri kwamba S2 Kids alikosea, alifanya makosa, akaruhusu kumpatia ile biti, akawa ameingiza sauti na akawa ameweza kufanikiwa. Na wengine wamehoji kwamba huenda hata leo hii Mwana FA angejua kwamba hii nyimbo itaenda viral kiasi hicho, basi pengine angehitaji malipo ya pesa nyingi kutoka kwa wasanii hao. Na tunaona kabisa trend ya nyimbo hiyo. Remix ya kwanza ambayo aliimba na Diamond imetazamwa na watu takriban milioni 98. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani nyimbo inapendwa, nyimbo inaenda viral kiasi hicho.